Pale, sikia: moja, kuimba; mbili, mahubiri; tatu, vitabu. Na tulipokubaliana na viongozi wangu, tumekubaliana kwamba kila mshiriki anunue kitabu cha 250. Kitabu cha shilingi ngapi wa Kristo? 250 peke yake. Kitabu hicho uje uende ualikie mgeni, mwambie mgeni na kualika kanisani kwa shilingi 250. Kitabu ndio hii. Huyo mtu aje abatizwe Sabato hiyo inayofuata. Bwana asifiwe. Wangapi wanaona hiyo jambo liko sawa? Weka mkono juu. Kama unaona iko sawa, naomba nikupokeze kitabu hicho. Mikono nimeona imeenda chini. Nimeona mikono imeenda chini. Kwa shilingi 250 tuokoe roho moja. Wangapi wanakubali? Basi naomba nipewe vitabu hivyo Steps to Christ za shilingi 250. Naomba niletewe Steps to Christ zote hapa mbele. Basi wewe anza kutembea, tunakuja kwa pasta, wanakwaya wetu wote, hata wewe uwe na kitabu, hata kama ni wageni, hata kama ni wa nyumbani. Tunaenda kutafuta roho moja tuilete kwa makambi kwa shilingi 200 tu na hamsini. Kuna kitabu kingine kinaitwa Jipatie Amani Moyoni kwa shilingi 350. Hivyo ni pesa. Hivyo ni pesa, watu wa Mungu. Watu wale wa vitabu wamenichelewesha tu. Wanipe hivyo vitabu. Wanipe Steps to Christ. Wakristo wangu, simama, simama, simama. Naomba niwabariki. Kila mtu achukue kitabu hichi, tunaenda siku ya Ijumaa. Karo pita, Karo pita hapa hivi, pita pale, pita. Anza kupatiana hivyo vitabu. Unapatiana vitabu na Debora anaandika jina. Tunapatiana vitabu na tunaandika jina. Siku ya Friday tutakuwa tuko nje. Friday mchana tunaenda nje ili tuweze kuwabariki watu. Nyosha mkono, nyosha mkono. Peleka pale kwa mama Musa achukue. Victor yuko hapa anachukua, Mama Musa yuko hapa. Weka mkono juu, naona mtumishi wa Mungu pale. Tunaenda kuokoa roho moja pale nje. Na najua una rafiki yako. Na kwa nyimbo ambazo naona zinafanyika hapa nzuri, hiyo siku ya Ijumaa baada ya lunch tu hivi tunaondoka. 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 Asante wanaochukua vitabu. Naomba Karo unapochukua unanakili na jina, ili hicho kitabu usiandike jina lako. It is going to be a blessing to somebody. Mpatie mama Musa. Tayari Mama Musa amepewa. Nani mwingine anataka kitabu? Ndio pale naona vijana wangu wako pale. God bless you my young people. God bless you. Wapewe vitabu pale. Wapewe vitabu pande ule. Siku ya Ijumaa ni kivumbi town, ni kivumbi. Tunaenda pale town ili tuweze kufanya kazi nzuri. Karo, naomba utembee pale upe shemeji yangu pale kitabu aje awe baraka kwa mtu kwa shilingi 250. Pea mzee John treasurer wangu huyo kitabu, huyo anayekuja aje awe baraka kwa mtu kwa shilingi 250. Peana hivyo vitabu, peana hivyo vitabu. Nani mwingine? Just 250 peke yake. Tuwe baraka kwa watu pale nje. Okay? I hope Karo unanakili jina. Haujampatia Victor, haujampatia Mama Dina Kerata bado, hujampatia Daktari Naomi bado. Clerks wangu wako pale. Daktari Naomi amechukua, clerk wangu yuko pale. Ona ile tenti yote, pelekea Susan vitabu vitano. Bwana asifiwe. Si ndiye gavana wa kambi? Nadhani kuwa kiongozi ni kitu rahisi. Gavana apewe vitabu, atoe 1000 tubariki watu. Kuna watu wako hapa. Karo, kuna watu wako hapa, wanakwaya wangu hapa. Ya Kiringo tu. Bwana asifiwe. Yaani mlikuja kuimba kuimba wenyewe. Mlikuja kuokoa roho, si ndio? Na hiyo siku ya Ijumaa tunaenda kuokoa roho. Sambaza vitabu hapa Karo. Sambaza vitabu hapa. Sambaza vitabu hapa. Haya, enda kwa ile unajua bado hamjapea gavana yangu vitabu. Hii 250 hii kila mtu achukue. Kila mtu achukue. Kila mtu. Mrs. Oluoch ananiona na ananiangalia na roho ya kunihurumia. Oluoch, chukua kitabu kwa jina la Yesu. Na pastor alisema nisikuhurumie Mrs. Oluoch.
Aliniambia jana kwamba usihurumie mshiriki mwingine, ndio huyo ako busy hapa na simu, anaitwa Vinik. Achukue kitabu kwa jina la Yesu, apewe vitabu.